A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tunazungumzia kwa ufupi sehemu ya kwanza leo kuhusiana na dhikrillah, kumtaja Mwenyezi Mungu jaharan ba'da al-maktuba, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa dhikri, kwa kutoa sauti baada ya swala ya faradhi, wa fi sairi al-awqat, na nyakati nyingine nyinginezo watu kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Sadaqallahu al-'azim. Aya 28 Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba na isubirishe nafsi yako pamoja na wanao muomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka na kutafuta radhi yake, wala macho yako yasiwaruke kwa kutaka pambo la maisha ya dunia ukawadharau watu hao, wala usimtii tuliye mghafilisha moyo wake asitukumbuke, na akafuata matamanio yake yakawa yamepita mpaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awe pamoja na wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Na hadithi ambayo kaipokea Abdurrahman bin Sahal bin Hanif radhiyallahu anhu, anasema kwamba nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi ba'dhi abyatihi. Aya hii imeteremka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika nyumba zake mmoja au miongoni mwa nyumba zake, aya hii ndio ikateremka. Fakharaja yaltamisuhum fawajada qauman yadhkuruna Allaha minhum thairu ra's wajfafu aljildi wa dhu thawbi alwahid. Akatoka Mtume baada ya aya hii kuteremka, akawa anatafuta watu ambao wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu. Basi akawakuta watu ambao kwa kweli hali zao ni dhaifu, wamechoka kabisa, miili yao, ngozi zao zilivyo, ziko katika hali dhoofu kabisa, vichwa vyao, nywele zao zimesokotana, hali zao, nguo zao, kila mmoja ana nguo moja, nguo zao mbovu mbovu, zimechoka, watu ambao maskini. Lakini falamma raahum jalasa maahum, alipowaona kwamba wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu alikaa nao. Waqala, akasema alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati man amarani an asbir nafsi ma'ahum. Akasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejaalia katika ummati wangu watu ambao ameniamrisha nikae nao, nisubiri, niwe pamoja nao watu hao. Utayapata haya katika Alhawi lilfatawa juzuu ya pili, ukurasa wa 27 nambari 1. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa akae pamoja na watu wanamtaja Mwenyezi Mungu hata kama hali zao dhoofu. Asiangalie hali zao, asiangalie umaskini wao, asiangalie pesa zao, aangalie nafsi zao zinamkubali Allah, zinamtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Waqala ta'ala fa idha qadaytum as-salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mnapomaliza kuswali basi mtajeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mmesimama, hali ya kuwa mmekaa, hali ya kuwa mmelala kwa ubavuni. Aya ikaendelea 103 An-Nisa. Mwenyezi Mungu asema tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Suratul Ahzab 43, 41, 42, utayapata hayo. Aya zote hizi na hadithi inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tumtaje yeye, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahimizwa akawe awe pamoja na wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kuna hadithi an Ibn Abbas radhiyallahu anhum qala, kutoka Ibn Abbas radhi Mwenyezi Mungu ziwe kwa wao, yeye na baba yake. Qala, amesema inna raf'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nas min al-maktuba kana ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Inna raf'a sauti, hakika kunyanyua sauti, bidhikri, kuleta dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, hina yansarifu an-nas min al-maktuba, watu wanapomaliza kuswali swala za faradhi, jambo hili lilikuwa kana ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, lilikuwa katika kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rejea Sahihi al-Bukhari 805 mpaka 806 ukurasa huo, na rejea Muslim juzu ya kwanza 410 utayapata hayo. Ni hadithi sahihi kabisa kwamba imesema kwamba Mtume Muhammadin jambo la rafu sauti, kunyanyua sauti, lilikuwa wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas pia anasema katika hadithi ya Bukhari juzu ya pili 325 na Muslim juzu ya kwanza 410, hadithi sahihi, anasema kuntu a'rifu inqidaa salati an-nabii sallallahu alaihi wasallam bitakbir, nilikuwa ninafahamu kwamba swala ishamaliza huko, watu washamaliza kuswali swala ya Mtume. Nilikuwa najua kwamba Mtume kishamaliza kuswali kwa kusikia takbir msikitini kwa sauti zinatamkwa, yani baada ya swala. Hili jambo lilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analifanya. Na Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala amesema katika Fathu Al-Bari juzu ya pili kurasa 325 katika kusherehesha hadithi hii, wa fihi dalil, kuna dalili hapo ala jawazi, juu ya kufawa aljahr, kutoa sauti kutoa sauti bidhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu aqiba salah, baada ya swala. Kwa hiyo kuna hadithi inatumika huko mitaani kupinga hili swala. Hadithi hii ipo nasema ala anfusikum fa innakum la tad'una asam wala ghaib, kwamba fanyeni upole, jifanyeni upole nafsi zenu katika kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani nyinyi hamumuombi kiziwi wala asiyekuwepo. Hadithi hii inatumiwa kwamba watu wakinyanyua sauti, kwamba Mtume kakataza watu wasinyanyue sauti. La hujjata lah, hapo hapana hoja kwa hadithi hii. Lianna alhadith, hadithi hii ward fi nahyi an raf'i sauti bidhikri fi tariqi athna'i almasir. Hadithi hii imepokelewa kunyanyua sauti wakati wa kutembea, fi tariq, njiani, wakati watu wanatembea, masahaba walikuwa wako njiani wanatembea, amtaja Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia haina haja, mtajiumiza, taratibuni, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi ya kutembea, huku mnatembea huku, punguzeni, msijiumize. Kwa hiyo fabainahuma, hadithi mbili hizi, min alfarqi, kuna tofauti kubwa kabisa, ma la yakhfa ala basir, kwa mwenye kuona haifichikani. Kwa hiyo hadithi hii Mtume alizungumza wakati masahaba wanatembea njiani, sio kwenye swala. Kwenye swala yeye mwenyewe alikuwa anafanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si Hoja kwa hapa kuzuia watu baada ya swala wasinyanyue sauti zao kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sahat ahadithu nyingi sana zimesihi fi raf'i sauti bidhikri ba'da al-maktuba, na wakati mwingine wa ghairiha min al-awqat, na nyakati nyingine. Qala Shafi'i rahimahullah, tukumbuke, falnadhkur qawla Shafi'i rahimahullah ta'ala, aliposema vipi? Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, inaposwihi hadithi hayo ndo madhehebu yangu. Kwa hiyo madhhabu ya hapa ni kwamba hadithi ya Mtume imesihi kabisa kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyanyua sauti wakati wa swala,